Under what circumstance can one apply a caution on a piece of land? Sasa unaweza apply caution on a piece of land kama uko na interest ama a claim. Sasa a caution ni a legal notice that unaenda unaregister pale kwa relevant land registry kwa ukiwaambia that uko na certain interest ama claim on ile property. Sasa hii caution huwa ina serve warning kwa interested buyers ama third parties wajue that kuna an interest ama a claim on ile shamba. So reason number one unaweza apply caution ni kama uko na protection kama beneficiary interest. Sasa hiyo inakuwaje? Unaweza kuwa kuna watu ambao uko na plot na huna pesa, na kuna mtu mwingine ako na pesa na credit history mzuri mzuri na hana plot. So watu kama hao wanashikananga pamoja, wakishikana pamoja wanaamua wewe plot ni yako, mimi nikuje ni invest. Sasa kama hao kwa sababu wanataka protection ya beneficiary right, juu ni beneficiary na wameinvest kwa ile property, wao wanaweza apply caution kwa ile shamba so that any interested party ama third party ama buyers wajue kuna a claim, kuna claim. So mwenye shamba, registered owner, hakle ile shamba, kuna mtu mwingine mwenye ana claim that ameinvest kwa hiyo shamba, na sasa ndio wanaweza apply caution. So another thing mtu anaweza apply caution ni kama kuna disputed ownership. Disputed ownership unakuta shamba maybe ilikuwa ya mzee wako na wewe mtoto hujagawiwa ile shamba, so wewe ni ownership hujagawiwa part ya ile shamba. So hiyo ni moja. Ni ingine again, another reason unaweza apply caution ni kama umecontribute. Kuna ile chama watu wamecontribute, wamekuwa wakicontribute na wako na shareholding, na unaogopa maybe hawa watu wanataka kukuweka nje ya chama. So in case wakuweka, you can always apply a caution na caution kwa ile shamba so that ile share yako ita hawa nini hawataweza kuuza ile shamba ama either buyer ama third party hata nunua ile shamba kwa sababu kuna a claim, kuna an interest yenye unasema kwanza ni fulfillieni hii kabla mfanye anything na shamba. So something else, kuna unaweza kuwa na a pending transaction. Pending transaction inakuwa maybe nini, maybe uko in the process ya kununua shamba. Sasa ukikuwa in the process ya kununua shamba, ile shamba maybe shamba yako bei iko juu sana, shamba iko over 1 million, alafu ku apply caution in bei kidogo. Sasa alafu unalipa mdogo mdogo. Apart from sales agreement yenye ina kuguide venye unafaa kulipa, unasema una apply caution so that mwenyewe usikute shamba ilikuwa 5 million alafu ulikuwa unalipa mdogo mdogo, in between akapata mtu wa 10 million akauza. So that is why you apply a caution, alafu pale unaweka sales agreement ili an interested party ama third party itajua kuna mtu ako na an interest ama claim yenye nini on that property. So another reason unaweza apply caution ni matrimonial ama spouse right. So unaweza kuwa na spouse na maybe uko na conflict issues na unataka maybe unasikia hii shamba maybe mzee wangu anaweza uza hii shamba, mzee wangu maybe ako na mabibi wengine na nini. So that is why una apply marital ama spouse interest ama claim ya ile shamba. Another reason unaweza apply caution ni protection against fraud. So kuna watu shamba iko Kilimani ama maybe iko nini, iko mahali juu. So kwa ground, yes, wanaekanga ile poster ama kimawe wanasema not for sale, lakini apart from sale kuna mtu anataka kudevelop hiyo parcel in the next 4-5 years. So what anafanyanga, anaweza apply caution so that ile shamba hakuna kitu inaweza tendeka, you get it? So another person anaweza apply caution ni kama title deed imepotea. So kama title deed imepotea, hujui imepotea, hujui mwenye anaifanyia anafanya nini nayo. So on such a case, kwanza una apply caution, alafu sasa ndio mnaenda kushtaki title deed imepotea, alafu sasa ndio mnaendelea. Sasa kuna mwingine ako na land use right. Land use right inamaanisha kuna mtu mwenye amelease shamba.
Ni huko Narok amelease 100 acres na amelease, mlikubaliana naye the next 10 years, naye ameset ngano, amepanda ngano na anataka kufanya farming the next 10 years. So huyo anafaa kuapply, anaweza juu hajui kama mwenyewe anaweza uza ile shamba after nini, unajua nini, shamba ili seme ili wako nayo na ya kurent ama kurentisha ile shamba, ndio ana attach pale kama caution ili mwenyewe asiuze ile shamba kwa sababu kuna an interest ama claim ya ile shamba. So wadau, civic education ni muhimu, na my name is Njogu, na hii video tumeletewa courtesy ya Njogu Surveyors Office. Thank you.